Malizia Liga la Mbwike.
Maji hilo. Liga la Mbwike.
Ndio.
Yani ilikuwa unamsikia redioni tu.
Nyepesi tena.
Hivi sasa si mtandao imejaa bana.
Sahihi, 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 sahihi.
Unamuona kabisa Tobias Kifaru.
Naam kaka,
Kuna tofauti gani? Maanake kipindi kile watu walikuwa wanakusikiliza, yani wanakufahamu jina kubwa, lakini watu hawakufahamu kama wewe ndio Tobias Kifaru.
Lakini hawakuoni kwa
Sasa hivi watu wanakufahamu kwa sababu wanakuona wana Instagram, wana Facebook na mitandao mingine.
ni kweli mambo yamebadilika tulikoanzia miaka 80 na sasa lazima mabadiliko yawepo. Kwa sasa hivi vijana wamepata ajira nyingi, makampuni kadha yamewaajiri nyinyi, na niwaombe tu muendelee kufanya kazi kiufanisi zaidi. Lazima kila siku muongeze mbuni mikakati ya kuinadi kufanikisha taasisi yako ili ionekane bora, watu waweze kukimbilia, ukionekana mtu bora kwenye taasisi yako. Kwa hiyo ndio
Tobi ni yule yule mpaka leo. Ipi siri ya mafanikio?
ni kweli ni muda mrefu, ni yule yule na sitabadilika. Na kwanza nafurahi kufanya kazi na vijana wangu, watoto zangu, wajukuu zangu.
Yaani kupiga
Kwa hiyo mjisikie mko sehemu salama kwangu, na mkiniita nitafanya kazi na nyinyi, sababu mimi peke yangu au wewe bila kukupa ushirikiano kazi yako itakuwa ngumu sana. Na niwasii niwaombe Watanzania wote ambao wanaizungumzia vilabu kadhaa hapa nchini kuweka mahusiano makubwa na taasisi zinazohusiana na mambo ya masuala ya habari. Sasa sio kila wakati niko bize bize, basi huna maana ya kuwajibika kwenye taasisi ambayo imekuteua, bora uachie.
Na hapo hapo wanakotajwa kwamba wasemaji bora kwenye kandanda, mimi napataga shida sana jina lako silioni. Huwa najiuliza sana bwana Tobias Kifaru hapa kwa nini hayupo? Unafikiri ni kwa nini hawakutaji sasa hivi vijana? Wanatajwa vijana zaidi, wewe hatukuoni kwenye listi.
Kwanza niseme jambo moja, mimi ndio mtu wa kwanza kwenye nchi hii. Nimeanza kuzungumza mwaka 1985 wakati vilabu vingine Simba, Yanga, kwa katibu mwenezi mipango kina Juma Mkemia nani wengine. Nimekuwa muda mrefu sana na ndio nilosambaza ajira nchi hii.
Okay.
Nashukuru
Kwa wewe ni kama baba wa taifa sasa kwenye usemaji.
mimi sitaki nilizungumzia, lakini ndio mtu wa kwanza kwenye nchi hii, muasisi wa kwanza.
Wewe ndio muasisi.
Anyway, hawanishirikishi kwa mambo mengi sababu niko kijijini sana. Unajua mkikaa mijini huku kuna mambo mengi. Maana sisi kule kijijini hata wakati mwingine natamani mnapofanya hamasa ile ya timu ya taifa, huwa napenda nizungumze mambo yangu, kukaa na vijana kuhamasisha, lakini sipati ile fursa ile. Kuna kitu wananikosea.
Okay.
Natamani kufanya mambo makubwa, kuwapa hamasa vijana kwamba tukotoka na nyinyi mmepewa dhamana, sasa nini mnataka mkifanye kwenye nchi hii? Mmepewa dhamana ya kuteuliwa kwenye timu ya taifa, jambo gani? Mkumbushwe ili mjue wajibu wa kazi ambayo mmepewa. Sisi wa Tanzania tupo nyuma yenu. Nyinyi watu 30 mliochaguliwa kwenye timu ya taifa mna jukumu gani? Inabidi wakumbushwe umuhimu wa wao na kutufanyia makubwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Lakini sioni vile nikijumuishwa kwenye, sababu naishi kijijini, wanafanya kosa. Bahati nzuri niko Dar es Salaam, nitakwenda kuonana na rais wa shirikisho la mpira la Tanzania. Kwanza nimpe hongera zake kubwa kwenye nchi hii, Wallace Karia, nimpe heshima yake, pongezi, maua yake kwenye mpira.
Ndio.
Nimekuwa kwenye tasnia ya mpira nchi hii kwa miaka 43. Yalikuwa mambo mengi mabaya. Tulikuwa tunafukuza makocha sana nchini Tanzania. Kwa sababu gani kaka? Unatambua?
Hapana.
Sababu kubwa tulikuwa tunafukuza makocha, waamuzi walishindwa kufanya kazi yao ipasavyo. Lakini sasa hivi utamfukuza kocha kwa sababu ipi? Walimu wanafanya, waamuzi wanafanya kazi nzuri sana viwanjani. Sasa hivi ukiangalia hata mpira unapomalizika kwenye ligi, vilabu vinaenda kupeana mkono na waamuzi, viongozi wanaenda kuwapa waamuzi mikono. Kazi nzuri wanaifanya, na hii imetokana na rais wa shirikisho la mpira la Tanzania Wallace Karia kuamua sasa kuteua waamuzi bora baada ya kugundua kwamba kuna tatizo hapa, kuna tatizo. Sasa hivi nimefurahi, waamuzi wako safi, wanafanya kazi nzuri, na hii kauli yake amekuwa akiifuata na inatekelezeka kuona sasa. Hata mimi nafurahi sasa hivi hata Watanzania watakuja viwanjani, walikosa kuona mpira, unyumbulifu wa vijana.
Kabisa.
Watakujaje bwana, waamuzi wanaboronga kaka. Nilikuwa nalia mimi, nimeshuhudia msimu uliopita, nimelia, nilikuwa naona makosa makubwa.
mpira, lakini sasa amefanyia makubwa.
Sasa mjomba Tobias Kifaru Galambwike, watu wamenitumia message sana, wamemwambia mwambie Tobias kesho wanakutana na Young Africans ambayo ina hasira.
Ndio.
Yaani ni kama mnaenda kujiingiza kwenye mdomo wa mamba, kwa sababu ukiangalia katika matokeo ambayo wameyapata na Mbeya City wakaja yale kidogo wanaonekana kama fomu yao imeshuka. Kwa hiyo kesho ndio wanataka kuja kuonyesha sasa, kurudi kuonyesha kwamba wamerudi kwenye ubora wao. Kitu gani ambacho unaweza kusema ukiwaangalia vijana wako, umewaangalia wakifanya mazoezi?
Na timu nzuri, haina majina sana, ni wachezaji wadogo ambao wametoka timu ya under 2 chini ya miaka 20. Wengi wameaminiwa kuchezea Mtibwa sasa, na tumekuja kamili, na sisi tunataka tuwe mabingwa msimu huu, angalau nafasi zile tatu tupate tuweze kuwakilisha nchi. Nataka zile tatu tupate au nne, nafasi ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne tuingie. Kwa sababu gani? Timu ya Mtibwa kongwe, msimu uliopita tulienda kuwa maambasada, tulienda kutalii kwenye ligi ya championship, tumerudi. Katika kurudi nataka tuonyeshe kwamba safari yetu tumemaliza na tumerudi kwenye ligi kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo mchezo wa kesho ambao tunaucheza na Yanga, Yanga wanafungika kaka. Unajua niliwaliza Yanga mwaka 2000 kaka, wewe wakati huu hujao kwenye tasnia ya michezo nchi hii kaka.
Bado sana.
Bado sana niwakumbushe vijana. Dai nchi nzima walihamia Morogoro mashabiki wa Yanga kuja kuchukua ubingwa mwaka 2000. Wakati huo tunamaliza mchezo Mtibwa na Yanga uwanja wa Jamhuri Morogoro. Uwanja ule ulijaa watu mpaka polisi sasa wakasimamisha, hamna watu kuingia, maana ilikuwa hatari. Sisi ile dakika 70 ile 1-1 Yanga wameshavaa t-shirt za ubingwa ile.
Jamhuri hiyo champion.
Champion bingwa. Tuliwaliza pale. Kasimu Isa Chim beki wa kushoto yule.
Kaambia wewe.
Aliwavuruga wa Kongo, si walikuwa mabeki wa Yanga wale mita kama 20. Aliupenyeza kidogo tu, alifungua kipa cha Chalamuya yule. Alifikiria bomu hilo.
Kaambia vueni t-shirt hizo za ubingwa.
Sijui zile nilifikiria wameandika, walifuta pale andika Mtibwa bingwa. Sijaona tena. Kwa hiyo inawezekanika ndugu zangu.
Lakini Yanga hii ni ya Pacome, ya Max Nzengeli Tobias.
Ya kawaida kaka. Tuna atakaa bwana mtoto miaka 18 kaka, haendi popote.
Yanga hii ipo makundi ya ligi ya mabingwa Afrika Yanga hii.
Nasema hivi, kesho mbali kaka.
Kesho sio mbali.
Kwa nini tuzungumze sana ndugu zanguni?
Na uwanja si ndio huo huo?
Mniache na mimi niheme kidogo, maana mkinimaliza kuhusu kesho, njoeni muone nini ambacho kitatokea. Si ndio? Wakifanya makosa sisi tunawaadhibu kaka.
Mashabiki wao wanasema kesho Pacome atamtingisha beki wenu maini. Unajua kutingishwa maini?
Nasema hivi, labda mshabiki wa Yanga unashabiki, labda mshabiki wa Yanga wewe.
Yaani kutia wewe
Nikwambie kesho njoo tuone dakika 90 nani atapata ushindi. Wakifanya kosa sisi tunawaadhibu. Inawezekana Mtibwa hao waifunga Yanga goli 2, Mtibwa hao turudi kijijini. Inawezekanika.
United we stand.
Ndio, tuko vizuri.
sawa. Sawa, tumalize na hili.
Ndio.
Muda wanasema umeisha hivi.
Ni sawa sawa sawa.
We ni mwasisi kwenye hii engo ya kusemea mpira.
Ndio.
Sasa kuna vijana ambao pia wanafanya hizi kazi, bila shaka unawatazama.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka tu uniambie ni wapi kati ya hao vijana ambao unapenda sana kazi yao hivi sasa, hawa wapya?
Kwanza nafahamu nimekuwa nikifuatilizia sana. Niwaombe tu majukumu yao wasiingiliane. Wewe kama wewe umepewa, mimi nizungumzie Mtibwa basi, si ndio? Kwa nini ushambulie swala la mtu mwenzio? Haina sababu, ugomvi ugomvi, mnapigana mafaini nini na nini, haipendezi. Hebu angalia mipaka kazi yako.
Nani anakuvutia kwenye utendaji wake?
Watoto zangu wa nchi hii wote 50-50 tu, wote 50-50 tu, wote 50-50 tu.
Wote 50-50? Hamna ambaye amemzidi mwenzie kwa upande wako?
Labda niseme Masabwila ameishi kwa muda mrefu kidogo, ananikuna, anafanya kazi nzuri, lakini vijana hawa mi sipendi kuona kijana anakuja mwaka mmoja miwili ametolewa, anakuja mwingine mwaka mmoja pili ametolewa.
Okay.
Kuna kosa gani hapo?
Mjomba, huku tunasogea huku kwa sababu timu yako nataka ifanye mazoezi. Tunasogea huku tunaenda huku.
Huko tunaondoka.
Njoo pembeni.
Kwa hiyo baada ya Masau Bwire, mwingine ambaye anafuata kwenye listi yako, kwanza Masau Bwire.
Huyo kwanza ananiheshimu, ananiheshimu,
Kuheshimu. Anakuheshimu.
aniheshimu kwanza, ananiheshimu, umeelewa? Anajua mimi mtu wa namna gani, umeelewa? Anajua mimi mtu wa namna gani Masau. Lakini kuna baadhi ya vijana sasa, unajua Hii miaka inavyokwenda, vijana wanapozaliwa maadili yale hawanayo. Wakiniona nafikiria mtu tu mimi ndio baba yao, ningekosa mimi kutengeneza wangesemea wapi bana? Kwa lazima wanipe heshima yangu, wanitambue. Wanaweza kukupita tu, wewe hujui
Peter Legend.
mimi mtu wa namna gani? Hebu wabadilike.
Sawa sawa bana, sisi tukushukuru sana bana.
Asanteni sana.
Shukrani sana mjomba.